Asante, naitwa Askofu Profesa Rejoice Ndalima, makamu mkurugenzi wa idara ya mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa JMAT. Tumeandaa matembezi haya ya amani, maridhiano na Mama Samia kwa ajili ya mambo mawili kama mwenyekiti au kiongozi alivyosema. La kwanza ni kutangaza amani, upendo, maridhiano katika familia hii ya Tanzania. Tanzania sisi wote ni familia moja. Hata viongozi wa dini wanasema wote hawa asili yao ni baba mmoja, Nabii Ibrahim. Hakuna sababu ya kugombana au kuvurugana. Kuchukiana ni mwiko. Kwa tunataka tutangaze kwa nguvu kubwa kama mama yetu wanavyotuongoza vizuri, na tunafarijika sana na kazi anayoifanya. Kuna siku mimi nilimsikia nikafurahi, anasema kuna watu wanasema bado mapambano. Unapambana na nani? Na nini? Kama una jambo zuri lilete, una mchango wa kujenga ulete. Sasa haya mawazo na maneno ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwetu sisi imekuwa ni catalyst, imekuwa ni kichocheo, imetuhamasisha sana kwamba tuanze kuwa creative, tuwe wabunifu, kumuunga mkono katika kutangaza amani, maridhiano na upendo na umoja katika nchi. Kwa hiyo tumeandaa hili tukio kwa mambo hayo mawili makubwa kwa ajili ya kutangaza na kuendelea kusisitiza amani, maridhiano na upendo baina ya Watanzania wa aina zote bila kujali dini, rangi, kabila, viwango vya elimu, kiwango chako cha uchumi, wote sisi ni familia moja. Kwa tunaanza kama uzinduzi wa kitaifa, lakini tutaendelea nayo kutoka Dar es Salaam hapa ambapo ndio makao makuu ya JMAT. Tunataka tufanye na mikoa mingine, lakini hili ni tukio kubwa ambalo tungependa kila mtu aweze kushiriki. Lakini la pili ni kwamba ofisi yetu tunafanya kazi kwa kujitolea, na wadau wengi sana wameona umuhimu wa taasisi hii ya JMAT na wamependa kuongeza nguvu katika kuchangia ili kuwezesha kazi hii iendelee, isifanyike katika small scale, ifanyike katika ukubwa kitaifa na kimataifa. Kwa kama mwenyekiti alivyosema, sitaki kurudia. Nunua tiketi yako kwa 25,000 tu. Utapata t-shirt, utapata na chupa, utapata na kitambulisho chako kwamba unatembea umbali gani. Na vituo ndio hivyo tulivyovisema, lakini kituo kimoja mkurugenzi hakukitaja, kituo cha ofisi yetu ya JMAT hapa mjini kabisa. Kwa wale wenyeji au wageni ni karibu na Askari Monument, mtaa wa Samora, karibu na Discount Supermarket. Na hapo pia tutaongea nao, ukija ofisini hapa utapata, tutaongea nao pia hapa kwenye Discount Supermarket ili uweze kupata t-shirt yako na namba na chupa yako ya maji. Matembezi ni tarehe 2 mwezi wa 12 2023 kuanzia saa 11:30 asubuhi. Hii wiki nayo ambayo tumeianza, kwa ni siku chache zilizo mbele yetu. Kwa naomba kila mmoja ashiriki, na tunaheshimu sana kazi yenu wanahabari, tunaomba mtusaidie kutangaza habari hii na vituo ambavyo bado hatujathibitisha kama kile cha Mlimani City na maeneo mengine, basi tutaendelea kupashana habari kwenye mitandao na kwa njia mbalimbali, kinamba ambazo ziko kwenye mitandao humo zitumie zile namba kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Lakini tunawakaribisha sana wote kwa ajili ya kushiriki matembezi ya amani, maridhiano na Mama Samia. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Asante kwa kunisikiliza.